Niliona kama King Lion, niliona ni kama unaweza ita kuku, upande hii uweke pesa kama milioni 1, upande hii uweke mahindi. Na ukiona kuku na utupe pesa pamoja na mahindi, kuku atakimbilia nini? Kimbe, kuku atakimbilia nini? Na binadamu atakimbilia nini? Pesa. Sasa mi naona Ruto alikuwa ameita Gen Z, lakini alikuwa anaona tu akili yao. Sasa hawa Gen Z kitu walienda huko ni damu yao, unajua ilimwagika, waka adapted, walishikwa, wengine wakateswa. Lakini sasa Gen Z, unajua jana walitoka State House, unajua nyimbo walikuwa naimba, badala ya one term walisema Ruto two term, Ruto two term. Yaani Ruto amesha pima akili hawa na akajua hawa vijana wa Kenya haja yao ni pesa na shida yao ni pesa. Lakini sasa hata wewe unajua tu by this election tukienda Ruto atakuwa amewin. Ni juu gani? Ameshajua akili hawa vijana na hiyo ndio kitu aliona. Sasa vijana walidanganywa, wamesahau zile ziliyopita. Sasa Ruto alicheza nini? Ali play game yake ya politics na sasa akafikiria hawa vijana amejua ni tunaweza sema nini, ni fools, ni fools. Sasa unajua yeye sasa ameshajua weakness yao. Sasa vijana, kitu mimi naweza waambia nyinyi, mchukue kura na kitambulisho na upige mahali unataka, chaguo ni yako. Ukichagua pesa, maisha ya pesa, ama uchague maisha mzuri. Sasa unaweza pewa pesa leo, ni kama kuku tu, unaweza ruzia mahindi na wache pesa. Asanteni.